Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana waziri wa zamani katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, vilevile amewahi kuhudumu kidogo katika Wizara ya Kilimo, anaitwa Lameck Nchemba, ambaye vilevile ni mbunge wa jimbo la Iramba pale mkoani Singida, amemuumbua ama amemjibu mbunge wa Singida Mashariki anaitwa Tundu Lissu katika mazungumzo yake aliyoyaweka kwenye mtandao, akizungumza kuhusiana na ishu ya mbunge aliyekuwa mbunge wa zamani wa jimbo la Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu kushikiliwa katika sakata lake lile la kuitwa na TAKUKURU pale mkoani Singida, vile vile na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhisiwa kuna viashiria vya rushwa kwenye mkutano wake wa ndani alikuwa akiufanya na makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa katika taarifa ambayo ameichapisha kwenye mtandao wake rasmi wa Instagram, Mwigulu Nchemba ameeleza kusikitishwa kwake na maneno aliyoyazungumza Tundu Lissu na kusomea kama alivyoandika. Mwigulu Nchemba ameandika, nimekusikiliza ndugu yangu Tundu Lissu, naweka kumbukumbu sawa. Singida ni mkoa wa CCM, tunashinda kwa kura za wananchi na hatujawahi kutumia vyombo vya dola kushindana hapa nchini, wala hakuna upinzani wa kushindana kwa kutumia dola. 2. Viongozi wa Chadema kukamatwa na TAKUKURU hata sio jambo lililofanyika Chadema tu, TAKUKURU wako kazini. Anasema niwakumbushe Watanzania, kuna mgombea wa CCM jimbo hilo hilo la Kaskazini alikamatwa na TAKUKURU. Kuna CCM walikamatwa Dar es Salaam, kuna CCM walikamatwa Dodoma, kuna mpaka wabunge wa CCM walishakamatwa. Sasa Watanzania, oneni tofauti. Hawa jamaa hawana hata dola, ila hawataki vyombo vya dola vifanye kazi palipo na viashiria vya rushwa. Rais Magufuli pamoja na kuwa ndiye kiongozi wa dola na ndiye mwenyekiti wa CCM, pakitokea viashiria vya rushwa huagiza watuhumiwa wakamatwe na wapelekwe mahakamani. Eti Chadema wakamatwe na rushwa kunufaisha CCM. Je, mifano hiyo CCM wakikamatwa hii huwa wanafaidika ni wapinzani? Hoja mfu hii. 3. Ni kukosa uzalendo na mapenzi kwa nchi yako mwenyewe kuifananisha Tanzania na Sudani, na ni kujipofusha moyoni kuifananisha CCM na chama cha Sudani. 4. Lissu anajua mbinu hizi walizokamatwa nazo huwa anatumia kurubuni ushindi Ikungi. Acheni vyombo vifanye kazi bila mipaka ya vyama. Uzushi wa aina hii ni kutafuta huruma kutoka kwa wasioitakia mema nchi yetu. Watanzania wanaijua vizuri CCM, wanaiunga mkono. Wanaijua vizuri serikali yao, wanaiunga mkono. Tunamuelewa vizuri rais wetu na tunamuunga mkono. Tukutane saiti, serikali za mitaa. Mwigulu Nchemba, mheshimiwa huyu anasema wakutane site, maana yake ni kule kwenye uchaguzi. Yani kwenye, unajua, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kuanzia mwezi Oktoba hapo kutakuwa na uchaguzi ule wa serikali za mitaa mwaka huu, na mwakani pia tutakuwa na uchaguzi mkuu wa kupata madiwani, wa bunge na urais. Kwa hivyo Mwigulu Nchemba anavyosema tukutane site, anamaanisha kwamba wakutane kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kupata wale viongozi wa serikali za mitaa. Lakini kiini hasa cha taarifa hii ni mara baada ya aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii anaitwa Lazaro Nyalandu katika serikali ile ya awamu ya 4 ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa huyu mstaafu Lazaro Nyalandu aliwahi kuhudumu kwenye wizara ya maliasili na utalii na kadhalika, alikuwa ni mbunge wa pale Singida Kaskazini kabla ya kujiuzulu kutokea Chama cha Mapinduzi CCM na kutokea Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kule Chadema amekuwa mwanachama ama kada wa chama hicho na amekuwa akihudhuria mikutano mbalimbali ya ndani ya chama hicho. Kwa hivyo TAKUKURU pale mkoani Singida kwa ushirikiano na jeshi la polisi, kwa sababu vyote hivi ni vyombo vya serikali vinavyofanya kazi kwa ushirikiano, walihisi kwamba kuna viashiria vya rushwa kwenye mkutano ule wa ndani waliokuwa wakiufanya Chadema, na kama ilivyo kawaida polisi ama TAKUKURU wanavyohisi kuna viashiria kama hivyo, basi hufanya kazi yao kwa mujibu wa taratibu zao Waelekeza. Kwa hivyo walifika pale kwenye mkutano na kuwachukua Lazaro Nyalandu na baadhi ya viongozi pale, na baadaye wakajieleza, na sasa hivi wako uraiani. Sasa Tundu Lissu baada ya kuona vile Lazaro Nyalandu na wenzake wameitwa polisi pale na TAKUKURU kwa mahojiano, aliamua kutuma video kwenye mtandao wake wa kijamii akielezea tukio hilo. Tunaweza tukajikumbusha kidogo kile alichosema Tundu Lissu ambacho kimeleta matokeo ya kujibiwa na Mwigulu Nchemba. Mwisho usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV. Huyu hapa Tundu Lissu.
Viongozi wa Chadema wa jimbo la Singida Kaskazini mkoani Singida, akiwamo aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Lazaro Nyalandu na mgombea ubunge wa jimbo hilo katika uchaguzi mkuu uliopita David Jumbe, wamekamatwa na maafisa wa taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU, na baada ya kuhojiwa sasa wanashikiliwa katika kituo kikuu cha polisi cha Singida mjini. Viongozi hao wa Chadema wamekamatwa wakiwa kwenye zoezi la Chadema ni Msingi linaloendelea katika maeneo mbalimbali ya kanda ya kati yenye mikoa ya Dodoma, Morogoro na Singida. Zoezi hili linahusisha mikutano ya ndani kati ya viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema nchi nzima, na tayari limeshafanyika katika maeneo mengi hapa nchini. Mheshimiwa Nyalandu na wenzake walikuwa wanafanya vikao vya ndani na wanachama wa Chadema kwa mujibu wa sheria husika za Tanzania. Tofauti na mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani ya vyama vya siasa haijawekewa masharti yoyote ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Kwa taarifa zilizopatikana kutoka mkoani Singida, maafisa wa TAKUKURU wanawatuhumu Mheshimiwa Nyalandu na wenzake kwa kufanya mikutano iliyokatazwa. Hawakufafanua ni mikutano gani hiyo iliyokatazwa au imekatazwa na nani au kwa mamlaka gani ya kisheria. Kwa mujibu wa sheria husika za nchi yetu, hakuna kitu kinachoitwa mikutano iliyokatazwa na wala hakuna mtu au chombo chochote chenye mamlaka ya kukataza mikutano yote ya kisiasa kwa nchi yote na kwa wakati wote. Aidha, kwa mujibu wa katiba yetu ya sasa na sheria ya vyama vya siasa pamoja na kanuni za maadili ya vyama vya siasa, vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu na hata wa muda vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano kwa mujibu wa sheria zilizowekwa kwa ajili hiyo. Badala ya kuipiga marufuku na kuikataza, sheria zetu zimelipa jeshi la polisi wajibu wa kuilinda mikutano hiyo ya vyama vya siasa, na ndivyo linavyofanya kwa mikutano yote ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.